Baada ya kuunda chama cha wasanii wanawake wa tasnia filamu, baadhi ya wasanii wa filamu wanawake wamejitokeza kuchangia damu katika hospitali ya Mwananyamala kwa lengo la kuwasaidia mama na mtoto katika hospitali hiyo ya Mwananyamala. Mwandishi wetu Hania Jumbe ana taarifa zaidi.
Wasanii wa filamu wanawake wameanzisha chama cha wasanii wa filamu wanawake nchini ambacho lengo lake ni kushiriki kwa ukamilifu katika mambo ya kijamii ikiwemo uchangiaji damu katika hospitali. Zoezi hilo limefanyika kwa kumshirikisha mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi, ambaye amewataka wasanii kukiendeleza chama hicho kwa kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii na kuwapongeza kwa kuamua kujitolea damu, huku kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala Daniel Nkungu akiomba wasanii kuendelea kuhamasisha jamii kuchangia damu.
Kitendo hichi ni cha kishujaa sana na ni kitendo kinachostahili kuungwa mkono na kila mwananchi ambaye anajali afya na usalama na uhai wa wananchi wengine. Natamani siku moja tufanye tukio hili kubwa zaidi ambalo tutalitangaza kwa mapana zaidi na ambalo linaweza kujumuisha wanakinondoni wengi zaidi katika kiwanja kikubwa zaidi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Iko ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakosa huduma za afya kwa hali yote ile alionayo, ikiwa ni pamoja na damu. Asante kwa kuliona kwamba wasanii mna watu wengi nyuma yenu. Kuna mtu anatamani hata apige picha tu na msanii, unaweza ukamwalika hapa akaja akachangia damu akapata opportunity ya kupiga picha na wewe.
Kwa upande wao, baadhi ya wasanii Ndumbagwe Misayo maarufu Tea, Halima Yahaya maarufu Davina pamoja na Joan Matovolwa wakazungumzia umuhimu wa kuchangia damu na kuanzisha chama cha wasanii wa filamu wanawake.
Tumefanya hivyo kwa sababu 50% ya watu ambao wana matatizo ya damu ni wanawake. Sisi wote ni wanawake, kama chama chetu kinavyosema, tuna watoto, tunajua kwamba watoto na wamama wajawazito ndio wana uhitaji mkubwa sana wa damu.
Na vitu vingi vinatokea, mfano ukija hapa ghafla tu mtu amepata ajali, akitaka kutolewa damu mpaka labda akitaka kuongezwa damu inabidi mpaka watu watafute sijui grupu yake damu ndogo. Kwa hiyo tukaamua kufanya hivyo, lakini lengo letu kubwa sana tulitoa kwa ajili ya mama na mtoto, lakini pia damu ikiwepo itatumika kwa mtu yoyote.
Yaani hii damu yetu tunatoa, tunalenga zaidi wanawake na watoto. Kwa takwimu ambazo tumezipata kwa haraka haraka kwamba wanawake na watoto ni 50% ambao wana uhitaji wa damu kulingana na makundi mengine. Kuna watu wanaopata ajali na nini, lakini wanawake na watoto ni sehemu ambayo inahitaji damu sana.
Mbali na kutoa damu, wasanii hao wametembelea vituo vya watoto yatima na kutoa msaada wa vitu mbalimbali. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.